Naam, habari, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Mikasa na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Leo niko na binti hapa ambaye kama ilivyokuwa kawaida yetu huwa tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti, nia na madhumuni kwa ajili ya kuelimishana, kujuzana juu ya mikasa ya maisha ya watu mbalimbali kuhusiana na vile ambavyo wanayapitia na kupitia changamoto zao, basi na sisi tunakuwa tunajifunza na kugundua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Niko na binti hapa ambaye yeye huyu aliwahi kuwa na mahusiano akiwa na umri mdogo sana. Alikuwa na mahusiano na vijana mbalimbali ambao walienda kumharibia mwenendo mzima wa maisha yake, kwa maana alikutana na wezi na nini na nini na nini, kuingia katika ushirikina na vitu vingi ambavyo yuko hapa kwa ajili ya kutuelezea mkasa wake, ili mimi na wewe tuendelee kujifunza na kujua vitu vingi zaidi. Ungana nami kwa ajili ya kujifunza kupitia binti huyu. Habari yako?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kutokana na matukio yako ukatuambia kwamba ufiche uhusika wako, labda watu wasije wakafahamu na nini na nini, lakini uko tayari kwa ajili ya kutuelezea yote ambayo yamekukuta.
Mm.
Sasa nikupe nafasi ya kuelezea kwa taratibu kabisa kwamba ilikuwaje kwanza mpaka kukutana kuingia kwenye hayo mahusiano ukiwa na umri mdogo. Umeniambia una miaka 19 na umepitia vitu ambavyo labda mtu mwenye miaka 40, 45 huko ndo angetakiwa apitie, lakini katika umri mdogo umeyapitia.
Mm.
Ulianza vipi mahusiano kwanza? Maisha ya nyumbani ilikuwaje? Mmezaliwa wangapi na ikawaje mpaka ukaingia mahusiano ukiwa shuleni?
Asante. Mimi nyumbani tumezaliwa watoto 7.
Ndio.
Watoto watatu wa mama yangu walikutwa na baba yangu, watoto watatu mama yangu alikutwa na watoto watatu wa kwake, yani alizaa watoto wake watatu, mume wake wa kwanza alifariki, baba yangu ndo akamuoa, kwa hiyo mimi ndo mtoto wa baba yangu, mimi sasa ndo wa kwanza. Yaani kiupande wangu mimi ndo wa kwanza na wadogo zangu watatu.
Okay. Yaani mama alikuwa na watoto pembeni, akaja akakutana na baba, wakazaa na wewe ndio ukawa wa kwanza.
Mm. Mm.
Maanake wewe ni wanne kwa mama.
Mm.
Okay.
Mimi nilisoma shule ya msingi Kivule, nikapata bahati ya kufaulu, nikafaulu shule ya Misitu sekondari. Nilianza pale masomo yangu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka nilipofikia kidato cha tatu ndo nilipoacha kuendelea na shule.
Nini hasa kilikusibu mpaka ukaona uache shule?
Nilipokuwa kidato cha pili, yani kusema ukweli, yani mtu darasa la yani sekondari ukishakuwa form 2, yani ni darasa baya, ni darasa la wanafunzi kuharibikiwa.
Watu wanabadilika hapo.
Mimi usichana wangu nilitoa form 2 2024, 2022.
Hii ni 24, 2022. Ukiwa na umri gani hapo?
Hapo nilikuwa na miaka 17.
17. Ndio ikawa mara yako ya kwanza kukutana na mwanamume. Alikuwa ni mwanafunzi mwenzako ama alikuwa ni nani?
Huyu alikuwa mwanafunzi mwenzangu, na hiyo usichana wangu niliutoa kipindi mama yangu alikuwa amesafiri, alienda kwao kusalimia, akaniacha mimi na dadangu na baba yangu. Dada yangu yani huyo mtoto wa mama yangu. Kwa hiyo baba yangu akawa anaenda kazini, dadangu anaenda kazini, nyumbani nikaa nabaki mwenyewe. Yani hapo ndo nilipoharibikiwa, kwa sababu mimi mwenyewe nilijiamulia niende shule. Baba akiondoka na niachie la shule, mimi nijiamulie mwenyewe niende au nisiende.
Kwa ulikuwa na uhuru nyumbani.
Uhuru ulizidi tuseme.
Okay.
Ndo hapo usichana wangu nilipoutoa kwa kijana mdogo tu.
Ambaye naye ulikuwa unasoma naye shule moja ama ni?
Yeye alikuwa anasoma Abu Jumaa.
Kwa hiyo nini kiliendelea sasa pale? Baada ya pale sasa wewe kuwa na huo uhuru mpaka ukaanza mahusiano ukiwa bado uko shule kidato cha pili, nini kiliendelea?
Unajua tena wasichana tunavyokutana na mwanaume yani alafu kurudia rudia yani kwa yani mtu yani nikabadilika yani kiukweli, mpaka mamangu alivyorudi akaniambia, mwanangu, nilivyokuacha na sasa hivi tofauti. Nataka uniambie kwamba nilipokuacha nilikuacha ukiwa msichana mtulivu mwenye heshima zake, maana ni mwenyewe nikaa sisikii sasa. Nikaanza na tabia za kutokulala nyumbani. Akinisema najisikia vibaya naondoka. Kwa ndo hivyo yani.
Kwa mahusiano yako sasa hayo ambayo story yako ilianzia hapo, yalikuwaje? Ulikutana naye vipi huyo mwanamume sasa? Na yeye alikuwa je, naye ni mwanafunzi mwenzako ama alikuwa nani?
Aliotoa bikra.
Huyo ambaye alitoa usichana wako, si ndio umesema alikuwa naye ni mwanafunzi? Huyo ambaye ulianza naye misukosuko sasa na safari yako ya changamoto hizo ambazo ulikuwa umeanza na umezipitia.
Yule nilivyo yani tukawa tuna mahusiano, yeye alikopo kidato cha ngapi? Cha kwanza. Mimi nikopo cha pili, cha kwanza. Mkubwa mkubwa, lakini alikuwa mkubwa. Kwa kwanza yani sijui nikuelezeaje, yani kwanza nyuma yeye, mimi niko form 1, yeye form 2. Hapo alikuwa bado hajaniingilia. Ni uchumba uchumba tu. Kwenye hizi mahafali ya shule haya, yeye alikuja kuomba ushauri kwangu, kuniambia hivi, Misa, nishauri nifanye graduation shule au nifanyie nyumbani? Mimi nikampa ushauri usifanyie shule wala usifanyie nyumbani, twende beach.
Sasa yeye alikuwa anafanya graduation na yuko form 1 anafanya graduation ya nini?
Nimekwambia turudi nyuma.
Aha, okay.
Kabla hapo hajanitoa usichana wangu. Yaani hapo ni uchumba uchumba. Akachukua ushauri wangu akapeleka kwa wazazi wake. Wazazi wake wakamwambia hivi, sawa, tumekuelewa. Kweli wakapanga safari, tukapanga Jumamosi twende bichi. Magari yakaja pale yalokodishwa matatu, watu wakapanda, watu walikuwa ni wengi. Tulivyoenda huko tukaenjoy muda wa kuogelea. Tukawa tunaogelea, hasa kuna mkaka lika kama lako wewe. Yaani huyo mkaka amekunywa pombe nyingi sana. Alafu anatumia dozi za sijui za machizi sijui.
Yaani amechanganyikiwa kidogo akili.
Yaani tuseme kama yani bangi, tuseme yani sijui bangi, yani
tuseme akili yake haiko sawa.
Akaa amemeza mkanda mzima wa dozi. Akaingia kwenye maji, bahati mbaya akafariki.
Siku hiyo ambao ameenda beach.
Alivyofariki sisi hatujajua kama alifariki. Tukatangaza pale Longoni Beach tunamtafuta mwenzetu marehemu Kingi, anaitwa Kingi, tukasema tunamtafuta Kingi. Watu wametangaza, wakatafuta baharini kule nchi kavu kule, wameangalia hamna mtu alobaki. Basi watu tukawasha gari tukaondoka. Asubuhi Jumapili taarifa zimetapakaa, imekutwa maiti pembeni imetupwa, kuangalia ni yeye. Basi ndio hivyo, watu tukawa tunaishi mtaani kwa mashaka mashaka nini, likapilika, wauni wanatukimbiza hivyo.
Ulikutana vipi sasa na huyo mwenzako mwingine ambaye ulisema sio mwanafunzi?
Mwenzangu
mwingine ambaye hadi ukaanza kuishi naye sasa.
Hapo nilivyokuwa form 2 nikaa ndo yani mahusiano na walontoa usichana wangu, yani nikajiona mimi ni mtu mzima
kuliko yeye. Yeye ulikuwa na mwana mdogo.
Na nikaa najilaumu kwa nini nilitembea na huyu mtu
katoto kadogo.
Kwa yani nikaja nikamwambia sitaki mazoea, naomba ufanye mambo yako niache. Umesikia? Ule mkaka akamuelewa, akaniambia sawa, kwa sababu sasa hivi ushajiona wewe ndio wewe. Sawa. Kwa hiyo akaniacha na maisha yangu mpaka yani tukawa tufuatiliana, tukikutana tu tunasalimiana, yeye akaendelea na maisha yake na mimi nikawa naendelea na maisha yangu. Nikafanya mtihani nikafaulu.
Kwenda form 3.
Kwenda form 3. Nilikuwa na shoga yangu shule. Shoga yangu ndo akana nipa stori za bwana wake. Akaniambia, si unajua tena shule muda wa break yule. Tunahadisiana story yani za kijinga jinga tu, mradi tu siku ipite. Akanipa stori za bwana wake hivi, bwana wake sijui vina hivi, vina hivi, anaitwa Peter. Unaona? Mimi nikaambia natamani nimjue bwana wako, ila sikufanikiwa kumjua.
Yani alikuwa anamsifia sana. Okay.
Sikufanikiwa kumfahamu, unaona? Sasa yani kila siku anani, jana nimekutana naye kanifanyia hivi na hivi, unaona? Rafiki yangu sana. Sasa nikawa na shoga yangu mmoja hivi. Tukawa tunapenda sana kutembea tembea maeneo ya viwanja yani. Tunaweza tukatoka shule. Kwenye begi tumebeba nguo za yani za kuendea labda disco.
Yaani huku mmevaa nguo za shule uniform,
kwenye begi kuna nguo, Tukifika ni kwenye vichochoro tunavua zile za shule, tunazikunja zile za shule tunatia kwenye begi, alafu za nyumbani ndo tunazitinga.
kuna nguo zingine. Tunakuwa raia sasa.
Tunaenda viwanja. Sasa ndo nikaja
Nyumbani unajua ameenda shule. Okay.
Tunaenda viwanja hadi saa mbili mbili tunarudi, tunadanganya usafiri au walimu walitubana sana, wazazi wetu nao ndo kama hivyo tu, akikagua madaftari kaona tunaandika, tunapeleka kwa walimu hawafuatilii, anasema wanafunzi yani hivyo yani.
Hawafuatiliki hivyo.
Kwa shoga yangu siku za weekend tunazurura sana na pikipiki yani, tunaweza tukachanga hela ikafika hata 10,000, tukamchukua bodaboda tukamwambia atuzurulishe, yani atuzurulishe tu,
Yaani mnaenda tu hata muangalie wapi mnapoenda.
yani tunaenda tu yani kwenye bodaboda tuonekane tunatembea, tunavaa tunapendeza vizuri, afu yani atuzurulishe, tunamwekea hata mafuta yani.
Yeah. Akili za kitoto.
Hata hela bosi tunampa, yani atuzurulishe, yani atuzurulishe hadi mpaka tuchoke wenyewe. Kwa hiyo ndo katika kuzurura hapa na pale, yule bodaboda siku akatuambia nataka niwapeleke maeneo fulani hivi wanapaita Msongola. Rafiki yangu akasema sawa, ndo kwenda ule mshikaji ule bodaboda akaa na rafiki yake naye bodaboda. Kwa hiyo alipoenda pale na tulikuwa wawili, yeye amemuelewa rafiki yangu, afu mimi akaenda kunitafutia rafiki yake.
Ukaunganishwa.
Sasa mimi maana kipindi kile kusema ukweli yani nilikuwa nisharibikiwa tayari.
Ulikuwa unawapenda wanaume ama ulikuwa unawapenda bodaboda?
Nilikuwa sipendi wanaume, nilikuwa natumia sigara.
Ulikuwa yani ni nani aliyekufundisha ama ulikuwa unaona tu watu wanafanya vile ukaona na wewe uvute?
Alonifundisha hamna alonifundisha, mimi mwenyewe tu, yani akili yangu ilinituma tu nifanyie hivyo, na ilikuwa tayari ishaingia kwenye mwili, yani kwenye damu, na kuacha nilikuwa siwezi.
Yaani umezoea kwamba ni
Yani masaa yote lazima nikute na pakti.
Na hapo bado uko form 3 shule. Pakti nzima unapiga kwa siku. Sigara gani ulikuwa unapenda kutumia?
Nilikuwa natumia sports.
Sports.
Yaani kupoteza shilingi 4,000 nilikuwa kwangu yani sio
Ni kawaida.
yani tuseme sijui ni shetani alinitawala sana. Kwa mimi yani mambo ya wanaume yani nikajiweka kabisa kitomboy. Yani kiwanaume.
Okay.
Kwa hiyo yule mkaka alivyonipeleka kwa rafiki yake wale nikani nikamuona kama sijui ni kama vipi yani. Nikamwambia mimi nimekuja hapa kufuata bwana au.
Hapo unakula fegi muda huo ama?
Akaniambia wewe nini mchumba tu. Nikamwambia bwana sikiliza, mimi hapa sijafuata mabwana. Nimekupa hela unizurulishe mpaka nitapochoka mwenyewe nirudi nyumbani. Kumbuka mimi kama abiria. Ndo yule mkaka alokuja yule kwamba ni akabidhiwe mimi ndo awe mtu wake. Akaniambia mimi naitwa Peter. Alivyoniambia naitwa Peter, nikasema wewe una mahusiano? Akaniambia mimi sina mahusiano. Nikamwambia sikiliza, mimi sikupendi, sijakuelewa yani kiufupi, afu achana na mimi, mimi nina mambo mengi, afu mimi mwanafunzi, usijitafutie kesi. Nilimtisha kwa hivyo yule mkaka kaa mbishi, akawa muelewa, endelea kunifuatilia. Mwisho wa siku mimi nikaamua nini, nizame tu kwenye penzi lake, unaona?
Kamkubalia.
Hasa katika mahusiano, rafiki yangu mimi anaitwa Fau. Unaona? Na nikikumbuka kipindi cha nyuma rafiki yangu alikuwa ananipigia stori za bwana wake anaitwa Peter. Sasa kuna siku nipo chumbani kwake nikachukua simu yake nikaa na search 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 nikakuta kasevu Fau student. Kamsevu hivyo. Nikapia simu akapokea, akasema halo mpenzi. Wewe kwa unanisikilizia? Kanaongea afu mimi nikanamsikiliza nikasema huyu si rafiki yangu.
Sauti ukafananisha ya huyo rafiki yako.
Yeye ndo yeye. Alivyotoka kuoga yule mwanaume akaja nikamwambiaje, kumbe unatembea na rafiki yangu. Akaniambia rafiki yako yupi? Nikamwambia hautembei na binti anaitwa Fau. Akasema ah, huyo ex wangu bwana. Nikamwambia unatembea naye ex wangu bwana. Nikamwambia unatembea naye, naomba urudishe nyumbani, sitaki mazoea na wewe. Hamna bwana, wewe niko ni binti mdogo yani. Wewe mtoto mdogo afu mimi nitembee na jitu zima kama lile, maana Fau mkubwa mkubwa kabisa, ile mabinti wakubwa wale.
Na mwili mkubwa. Ila naye kimiaka ni mdogo tu. Kama yeye ni mkubwa kuliko wewe.
Kimiaka itakuwa naye mdogo, ile mwili tu tuseme.
Okay.
Kwa hiyo bwana usifikirie hivyo mpenzi wangu, akaniambia hivyo, lakini mimi nimekunja, nimekasirika. Akanibembeleza, nikamwambia ukitaka nikusamehe, mpigie bwana ex wako, unavyosema ex wako aje hapa nimuone. Akasema sawa, utakuwa utoto, yaani nimpigie mtu aje. Aje tu muangalie afu aondoke, hauna cha kumwambia. Nikamwambia cha kumwambia kitapatikana, mpigie. Akasema basi siku nitatafuta nimpigie aje basi hata tunywe naye hata bia moja mbili tatu.
Ana bia nao ulikuwa unapiga, sio sigara?
Nilikuwa nakunywa bia, ni sigara kilevi nilikuwa natumia. Basi hiyo weekend ikafika, aliniambia ni ex wake, kumbe ni mpenzi wake. Mimi nilienda dukani kwa bibi moja anauza mayai, naenda kununua mayai. Narudi sasa namkuta Fau yupo nje pale mlangoni kakaa na huyo Peter. Kwa maelezo yao nipo, maana nilikuwa nasikia tu kabla sijafikia katika ile sehemu, nilikuwa nasikia naambia bwana usije hapa, naishi na babangu mdogo. Kwa hiyo hapa katoka akirudi jau bwana wewe nenda nyumbani nitakucheki. Umesikia mama mtu? Yule Fau akanagoma, hamna mimi bwana nimekuja hapa bwana ndio hivyo. Ulinipigia simu kaona unanisikilizia, sidharau hizo. Sasa mimi ndo nikatokea pale. Fau akaniambia ah, Hamisa, unaona? Mimi ndo nikamwambia yani tukaa tunashangaana
Kwa nini mmekutana hapo kwa Peter?
Nikamwambia huyu ndo shemeji yangu. Sasa mimi nikajifanya kama sitembei naye.
Kwa sababu kuna mchezo uliwahi kuusoma, yani uliwahi kuelewa hiyo hii kwamba huyo fauli uliwahi kufahamu mapema kama anatoka na huyo Peter?
Mimi mwenzako niko hivi, mfano nikaa natembea na mtu alafu rafiki yangu labda mimi sikujua kama ni mtu wake, alafu siku tukakutana na mwanaume yupo, mimi nafanya kumkataa mwanaume.
Okay, kuepusha shari.
Yani nafanya mwanaume, yani naweza nikasema hata ni binamu yangu au hivyo yani. Na akijichanganya akisema mimi binamu yako, naongea ukweli, nasema tumetembea vipi. Kwa hiyo ninavyoingiza uongo wa kusema kwamba binamu, naye akisema yeye, yani akiitikia swala linapita hivyo.
Inaisha tu kwa amani.
Kwa hiyo sasa ndo nikafika pale nikamwambia yule mwanaume kumbe huyu ndo wifi yangu. Mwanaume akaitikia yeye ndo wifi yako. Kaambia wifi karibu. Kaambia ingia ndani. Akasema hizi nguo za nani tena? Nikamwambia hizi nguo za kwangu, mara moja nimekuja kuweka. Huyu nani yako? Nikamwambia kaka yangu. Kivipi? Nikasema hivi mimi mtoto wa, yani huyu mtoto wa shangazi, mimi mtoto wa mjomba kama binamu yangu. Yule mdada akamuelewa.
Alikubali.
Alikubali yeye, akasema haya bwana, tukashinda jioni giza lilipoingia.
Wote watatu hapo.
Tukashinda giza lilipoingia. Akamwitia bodaboda akampeleka, yani bodaboda ikampeleka kwao. Ugomvi ukabaki kwangu mimi na yule. Tulilumbana sana siku ile. Tulilumbana sana, nikashikwa na hasira, nikamtumia message nikamwambia hivi unaweza kutoka? Akasema siwezi, labda nije kesho. Nikamwambia hivi kuna mke mwenzako anataka muonane. Unaona? Akasema mke mwenzangu, nikamwambia yeye.
Muda huo tena masuala ya shule nishaachana nayo sasa.
Uendi tena shule.
Yaani hapo siendi tena shule yani.
Penzi la Bwana Peter lilikuchanganya kweli kweli.
Sasa ndo akasema hivi nitakuja bwana.
Mm.
Unaona? Sasa siku bila jina Fao alivyosema hakunitajia siku atakuja. Kwa hiyo siku akatubambanya.
Mm.
Akanikuta mimi nipo ndani na Peter, tupo zetu, Peter kakaa tumbo wazi na nguo chake cha ndani, mimi nimekaa tu na nguo zangu kama hivi za kawaida.
Mm.
Kaingia siku kwa mpenzi wake, kaingia bila hodi.
Mm.
Katukuta, akaniambia wewe ndio kakaako. Nikamwambia mpenzi wangu, afu kakosea. Ndo hapo siku, yani hiyo siku ndo walipoachana na huyo Fau, ndo Peter kabaki na mimi.
Mm.
Yani ndo penzi likawa limeanzia hapo sasa.
Mhm. Rasmi sasa ukawa umeliteka jimbo.
Kwa hiyo ndo yani Fau mzuri.
Mm.
Wakaachana hivyo, kila mtu alishangaa, alimsema unamwacha yule unamfuata huyo hivi na hivi.
Yaani wewe Fau alikuzidi wewe uzuri.
Peace kweli yani.
Acha bwana. Aha.
Kweli.
Mhm.
Naona sasa.
Mm.
Kwa hiyo mahusiano ndo alipoanzia hapo. Sasa mimi kipindi kile sikuwa nazurura sana na bodaboda mtaani kwao kule.
Mm. Mm.
Nikipita yani bodaboda ikiwa natembea anayumba yumba nini, mara niweke miguu chini, yani fujo, navuta sigara hivi kwa yani kule kama nikanajulikana julikana hivi.
Mm.
Wanasema kuna mabinti wanapitaga navuta sigara ni wadogo wameharibikiwa.
Mm.
Yani dunia hii sasa hivi imeharibika.
Mm.
Kwa hiyo Peter naye alikuwa mtaani kwao ni kule kule. Kwa hiyo yani da nikaa naishi naye mama huyo mama Peter kamesikia kwamba mwanae kamfungia mwanamke ambaye ni msela.
Muuni anavuta mpaka sigara.
Afu ukiangalia mwanae atumii vitu hivyo hapo. Yeye alikuwa anajua mwanae atumii.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa Mapita siku yani tupo nje tunafua, akaingia mwenyewe akaja pale, maana nyumba ilikuwa ina fence.
Mm.
Akasukuma geti akapita pale, akamwamkia, akaniambia hivi, akamwambia mwanae nataka, maana nilikuwa mdogo, akajua tu mimi ni yule kama anko namuita yani hivyo. Akaniambia nataka umtoe huyo malaya aliyokupo ndani.
Yaani anajua wewe humo ndani yupo mama ambaye anamfundisha Peter tabia mbaya. Kumbe ndo wewe mwenyewe.
Kumbe ndo mimi sasa.
Eh,
Kwa hiyo sasa yule mama nikasikia anasema mtoe huyo malaya, kaja kabisa na fimbo mlungu.
eh, eh, eh,
Unaona? Sasa da hiyo siku kweli niliogopa.
eh.
Peter akamtuliza mama yake akamwambia, mama mimi humo ndani hamna malaya. Au vipi mshikaji wangu?
Mm.
Nikamwambia kweli mama. Au ndo wewe? Nikamwambia sio mimi bwana. Mimi mwenyewe mdogo, siona mimi mwenyewe mdogo tunalingana na watoto wako.
Eh, eh. Mambo hayo mimi sijaanza. Na akikuangalia kweli ni mdogo kimuonekano, kamwili kadogo.
Ni mdogo afu kwa hiyo Mapita alibwata sana, wewe malaya umemficha, alitafuta sana, kumbe ndo mimi mwenyewe muhusika pale.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mapita akaondoka akasema haya bwana, akaondoka.
Mm. Mm.
Akaa nasikia Peter anaishi na kitoto.
Mm.
Unaona?
Mm.
Siku ndo akaja akanikuta sasa mimi mwenyewe nilivaa shati nikaa nimekaa zangu nje pale.
Mm.
Nachezea PC ile.
Mm.
Unaona?
Mm.
Aliponikuta pale nje,
Mm.
nikamwamkia shikamoo, akaniambia siku zote nilikuwa nakutafuta kumbe ndo wewe.
Mm.
Nikamwambia ndo mimi kivipi mama? Mimi sio mama yako.
Mm.
Mama yako alokuzaa. Usipapukie kuita mama wa watu mama.
Mm.
Umenisikia mtoto?
Mm.
Nikamwambia sasa nimekuelewa. Vipi Sabi Mdashi? Mimi Bi Mdashi.
Unamwongeleza kauli za kiuni.
Kwa sababu nimemuita mama nini? Aligoma nisimuite mama, nikamuita vipi Sabi Mdashi?
Mm.
Mimi Bi Mdashi, nikamwambia ndio mimi Bi Mdashi.
Mm.
Kaletiana matata, yani toka hiyo siku yani ndo mpaka leo, yani mpaka kesho yule mama anipendi kuniona katika macho yake.
Mhm.
Kwa hiyo siku Peter alikuwa ameenda zake yani Kariakoo kufosi. Unaona nini mtu yani alikopo kijiwe chake kivule, lakini alikuwa siku nyingine akiwa na shoti, yani akiwa hana hela bosi, anaenda mjini kokote anavamia kijiwe anapaki hivyo yani.
Mm. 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 Ah, ndo kufosi huko.
Ndo kufosi watu wanaita hiyo.
Okay. Anaenda fosi ili apate pesa.
Yeye apate pesa yani kwa siku hiyo amlipe bosi.
Mm. Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Basi Peter alivyorudi akaitwa kwao na mama yake, akaenda akamkalisha kikao, akamwambia kama umefikia umri wa kuoa, tuambie tukutafutie kijijini mke uoe,
Mm.
uachane na wanawake wa mjini hawa malaya wanakupotezea muda.
Mm.
Akasema Ulipokuja pale nyumbani ulimkuta nani? Mama yake akajibu, nimemkuta mwanamke. Basi mwanamke yule yule ulomkuta ndo nitayemuoa,
ambaye ndo wewe.
Mama yake akasema hivi, kama ulijizaa mwenyewe utaoa, kama nilikuzaa mimi utomuoa.